Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji katika dimba hilo wakiwaalika Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu unafahamika kwa jina la Kariakoo Derby. Kariakoo Derby ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinatokea Dar es Salaam na zinapokutana kinaumana kweli kweli, yani ni mchezo wa kukata na shoka. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapata ushindi, embu gonga like katika video hii, na kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mechi hii, gonga like katika video hii na nenda eneo la comment ka comment, kati ya Simba na Yanga Sports Club nani atafanikiwa kuibuka na ushindi kuelekea katika mchezo usiku ya leo. Tunataka tuwajue wale mashabiki wa Simba watakomenti na wale mashabiki wa Yanga watakomenti. Sasa tuende kazi hapo eneo la comment ka comment, ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi katika mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, timu hizi kwa upande mwingine tunaona ni timu ambazo zinafanya poa sana kunako ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa tunavyoongea, Simba Sports Club na Yanga Sports Club kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja, ambapo mchezo huu walidraw dhidi ya KMC. Simba ana alama 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza, yeye kamzidi Yanga magoli ya kufunga. Lakini kwa upande mwingine Young Africa yeye anakamata nafasi ya pili katika michezo mitano ambayo Yanga amecheza, ameshinda michezo minne, amedraw mchezo mmoja, na mchezo huu alidraw dhidi ya timu ya soka ya Azam, na mchezo huu ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Yanga Sports Club ana alama 13. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu hizi zinakwenda kukutana, ambaye atashinda atakwenda kumpita mwenzake kwa pointi, ama kama akiweza kugawana sare basi itakuwa ni pointi 14 14. Kama akishinda Simba atakuwa na alama 16, akishinda Yanga atamtoa Simba kilele na kuwa na alama 16. Sasa kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kufunguka kwa uchungu, anakwenda kuwakosa wachezaji wake ambao ni tegemeo na wenye uzoefu mkubwa wa kucheza Kariakoo Derby. Fahamike kwa upande mwingine wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni fullback namba 2 ambaye ana uwezo mkubwa sana na ana uwezo mkubwa sana wa kuzicheza mechi hizi. Kutokana na matatizo ya nyama za paja ndio anaomweka fullback huyu nje na mpaka sasa hajaweza kurejea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Shomari Salum Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Young Africa. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda ni mchezaji ambaye alipata majeraha, bado anauguza majeraha. Kwa hiyo bado kwa upande mwingine atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha Yanga. Licha ya kuanza mazoezi mepesi mepesi, lakini bado hajafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Lakini mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Jimson Mwanuke. Jimson Mwanuke ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye kwa upande mwingine atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kupata majeraha na bado hayuko nje akiendelea kuuguza majeraha yake. Na mchezaji wa nne wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni kiungo wa kukata na shoka Victor Akpan. Victor Akpan atakwenda kukosekana kwa mchezo huu kutokana na kupata majeraha. Ndio maana tunaona mpaka sasa kocha Juma Mgunda hajaweza kumtumia Victor Akpan kunako mchezo wowote. Hiyo ndiyo listi ama orodha kamili ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana. Kwa hiyo hili ni pigo zito, kwa sababu ukiangalia kukosekana kwa Kapombe ni mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa sana. Eh bwana, kama unaamini Mungu siku ya leo, kama unamwamini Mungu na unaamini Simba itakwenda kupata ushindi, hebu gonga like video hii kama bado huja like, na kama unaamini Simba itashinda, ka comment hapo Simba itashinda siku ya leo. Asante, bye bye.